Nje ya pahali wanapopaita nyumbani ndani ya kichaka zimezua gumzo kubwa mtandaoni, wengi wakishindwa kuelewa ni vipi binadamu anaweza kwenda kuishi vichakani mbali na watu wengine. Juliet pamoja na mmewe walichukua hatua ya kuhama nyumbani kwao kwa kile Juliet anasema ni uchochole pamoja na kuhangaishwa na mama mkwe. Lakini walipotoka nyumbani walishindwa pa kwenda, ndiposa wakaamua kuingia kichakani kujitafutia hifadhi. Hapa walipata shimo kubwa ndani ya gogo la mti wa mbuyu, na hapo wakapafanya nyumbani waishi na watoto wao sita.
Kwenda nyumbani mume wangu akaniambia, "Hii maisha kwenda kuishi na familia yangu nyumbani sioni ikiwa sawa. Nilioko tutatafuta mahali tuje tuishi hata kama ni hali ngumu, lakini watu wanaanza maisha chini ndio wapande juu."
Familia hii imeishi hapa kwa muda sasa bila hata wakazi wa vijiji vilivyo karibu kugundua, na walipogundua wao pia walipigwa na butwaa.
Sasa hapa ni kama anaishi na upweke na hakuna maji karibu na usalama pia hauko kwa hali nzuri, kwa sababu anaishi peke yake na watoto wadogo.
Kweli ukiwa hapa ni hali ngumu, maji yanatoka mbali, kama mahali pa kulala ama kupumzika ni kama hapa, basi hata chakula kupata ni kazi ngumu. Lakini now that tumejua ako huku, hatakuwa anakosa msaada.
Cha kushtua zaidi ni kwamba mama huyu ana ujauzito wa miezi 7 sasa na hajawahi kutembelea kituo cha afya kukaguliwa. Zaidi ya hayo, Juliet anasema kwamba njia yake ya kujifungua kwa watoto walionao kufikia sasa imekuwa ni upasuaji.
Nikitazama pia hapa mahali tuko, nimeona hapa sioni dispensary yenye iko karibu, mpaka nitoke hapa niende Kambito ama Kulele. Na nilikuwa nategemea wakati mzee alikuwa na boda, lakini sasa hana.
Wakazi wa kijiji cha Kirutai ambacho ndicho kilicho karibu walitembelea familia hii baada ya kupata habari na kutoa msaada. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.